Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Bomba Mbili, Siwetu Komba, amewafanyia sherehe ya mahafali na kuwapa zawadi mbalimbali wanafunzi na walimu waliofanya vizuri katika masomo yao. Pia amewaahidi walimu wao katika likizo ya mwisho wa mwaka atawapeleka kwenye hifadhi mojawapo ya wanyama ili wakajifunze zaidi mambo mbalimbali. Mwalimu Siwetu akizungumza kwenye sherehe hizo ambayo yalifanyika kwenye ukumbi wa Chuo Kikuu Huria, alikuwa na haya ya kusema.
Ahadi kwa wanafunzi wasome kwa bidii. Kweli nilitoa ahadi mbili kwa wanafunzi pamoja na walimu. Nikawaambia hivi, ikiwa mtafaulu wote darasa zima mliosajiliwa kufanya mtihani na watakaofanya mtihani, nitawafanyieni tafrija ya bure bila kumchangisha mzazi yeyote. Watoto walinielewa, walimu walinisikia, wakapambana kufanya kazi na hatimaye kama risala ilivyosoma, watoto waliosajiliwa 150, lakini waliofanya mtihani walikuwa 102 na wote walifanikiwa kufaulu elimu ya msingi. Watoto 10 walipata wastani wa A kwa maana ya daraja la kwanza. Watoto 84 walipata wastani wa B kwa maana ya daraja la pili, na watoto 48 walipata daraja C kwa maana ya daraja la tatu. Kwa hiyo hatukuwa na daraja la 4 wala daraja la 5. Kwa maana hiyo ilipelekea wote kufaulu kwa 100%. Hii ndio ilisababisha tukutane hapa leo baada ya watoto kupambana na walimu wao na hatimaye kufanikisha ufaulu wa 100% kwenye chuo hiki. Kama ilivyosoma kwenye mahafali, katika miaka 5 au miaka mfululizo hatujawahi kupata ufaulu wa 100% kwa darasa la 7. Ingawa kwa darasa la 4 tuliwahi kufika ufaulu wa 99.5% kwa mwaka 2022. Lakini kwa saba 2022 tulipata wastani wa 96% na taarifa nyingine ya 23 na 24 kama ulivyoiona kwenye risala yako. Sasa hiyo ilikuwa ahadi ya walimu wanaofundisha darasa la 7 na watoto wao kwamba nitawafanyia kuwapongeza mahafali ambayo mwalimu yoyote hatachangia wala mzazi yoyote hatachangia. Ila mimi nilitafuta wadau wamenisaidia kunifanikishia tukio hili la leo. Lakini ahadi niliyotoa kwa walimu wote shuleni, kwa sababu kazi tunafanya kwa timu, niliwaambia tukifaulisha kwa 100%, lakini tukipata wastani wa ufaulu wa daraja B ambao ni kijani kwenye ufaulu, nitawapeleka chua mbuga za wanyama bila wao kuchangia hata kitu chochote. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu kutimiza ahadi namba 1, tuko hapa leo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, naamini wadau mpo, tutamsaidia mama mkubwa kufanikisha tukio lake la kuwapeleka walimu 20 tua kwenye mbuga za wanyama. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, Desemba watakwenda tua mbuga za wanyama, na tayari maandalizi ya awali yameanza. Nilikwenda kwa mkurugenzi wa halmashauri mwenye shule, tayari ameshanipa gari, amesema yeye ananipa gari nitafute mafuta, lakini nilikwenda kwa katibu tawala wa wilaya Nkasi Songea, yeye alisema atanichangia mafuta lita 100, lakini baada ya kukutana dereva anasema tunatakiwa shombe rasmi ili twende na kurudi tunakokwenda tuwe na mafuta lita 250. Kwa maana hiyo sasa takuwa natafuta mafuta lita 150 ili kuwezesha kufanikisha ahadi ambayo niliwaahidi walimu wa kupambana kufanya kazi. Mimi nitatekeleza hayo, nami niko hapa kumwomba Mwenyezi Mungu anijalie niweze kufanikisha hilo, ili inshallah tufanikiwe kuingia mwezi mwaka ujao watoto wa darasa la sita waliosajiliwa wako 175, ili mtanange ukawe mkali zaidi na wao hatimaye tukae tufurahie kama tulivyofurahia hawa wa leo. Na naamini wao wenyewe tayari wameshaanza kupambana nao na wamekwenda vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Katika hatua nyingine, amewashukuru wadau mbalimbali ambao wamefanikisha sherehe hiyo, zawadi na michango ya kufanikisha safari ya walimu hao kwenda kutalii nje ya mkoa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nishukuru ofisi ya katibu tawala mkoa imetudhamini kuwepo hapa ukumbini, lakini pia imetupa chakula kile ambacho tutakula sisi walimu na waagwa. Tunasema asante sana. Lakini wengine waliotufikisha hapa Mr. Wetu, Mungu akubariki sana. Vinywaji vya watoto watakavyokunywa pale ametudhamini Mr. Wetu. Lakini wako wakuu wa shule wenzangu, mkuu wa shule Mazoezi Sekondari Kaka Ezra, yupo mkuu wa shule Misufini ambayo yupo hapa, dada shule wa Magoma ametudhamini. Lakini yuko afisa kata wa Mji Mwema Mr. Makota ametudhamini. Lakini yupo mama mmoja wa mtaani kabisa, naye alituletea soda kreti moja, lakini anatoka Lisaboni kwa kupenda kilichofanyika kwa watoto. Lakini yuko afisa elimu wa Geita Mr. Mkilo ambaye alikuwa afisa elimu manispaa ya Songea, naye alitutumia pesa ya vinywaji na akasema niwaambie walimu hongereni sana kwa kazi nzuri. Naye asubuhi ya leo alitutumia pesa shilingi 80,000 kwa ajili ya kuwapatia walimu vinywaji katika tukio la leo. Lakini pia nishukuru afisa kata wa Mshangama, naye alitudhamini katika tukio letu la leo. Lakini pia Mr. Ken Moto, hii burudani ya muziki inayoendelea humu ndani, Mr. Ken ametudhamini. Kwa hiyo
Kenny Moto.
watu wangu, kama kuna